Zangu mpendwa sana akina kaka na dada katika Kristo, nichukue nafasi hii jioni ya leo kumshukuru Baba yetu wa mbinguni ambaye anatukutanisha mimi pamoja na ninyi. Ni kwa neema na rehema zake tu, kwa maana ya kwamba ninaamini, mimi huwa naamini ya kwamba wako wengi ambao inawezekana walikusudia kuweko nyumbani mwa Bwana jioni ya leo, lakini majira haya na wakati huu mara nyingi sana unapokuwa ukiwadia, walio wengi hukumbwa wakati mwingine na misukosuko ya kidunia, na wengi wetu inawezekana baadhi yao, hata wale wengine ambao kama desturi yetu ilivyo huwa tunawaombea kwamba kama wako njiani wanakuja mahala hapa. Wengine hukumbwa na hiyo hiyo misukosuko ya kidunia ambayo wakati mwingine lengo lao, kusudio lao ni kuiwahi ibada, lakini inatokea wanachelewa. Na katika eneo la kukosea au kumkosea Mungu kwa upande wao, wakati mwingine sisi huona ya kwamba wanamkosea, lakini moja kwa moja hawa nao wanahitaji bado msaada, wanahitaji kuhurumiwa kama Mungu wetu alivyokuwa mwenye rehema na anaturehemu kila wakati. Hivyo sisi tunao kila sababu kumshukuru kwanza kabisa kwa ajili ya majira na nyakati. Hapa tuliko tuko katika kipindi cha mwisho wa mwaka, na ibada ya leo ninaweza nikasema ya kwamba ni ibada ya Jumatano ya mwisho, yaani katika zile ibada tulizoziandaa kwa mwaka huu wa 2023, leo ni ibada ya Jumatano ambayo tutaifanya siku ya Jumatano ya mwisho kabisa, na ikiwa ni tarehe 20. Sasa utashangaa siku 10 zinazokuja mbele itakuwaje? Ratiba inabadilika kidogo. Tutakuwa nazo ibada 4 ambazo zimesalia kwa mwaka huu katika kusanyiko letu la Kayanga kwa ratiba tulio nayo, na kupitia ibada hizo inawezekana, nirudie tena, inawezekana wenzetu wengi ama hata inawezekana miongoni mwa tulioko mahala hapa tusiweze kuziona. Kwa hiyo ibada kama hii tunapokuwa tumepata bahati na neema ya kuifikia, kwa kweli ni jambo la kuendelea kumshukuru Mungu. Nakumbuka mwanzoni mwa mwezi huu tulipokuwa tunaanza, nilisema ya kwamba katika majira ya mwisho wa mwaka huwa ni majira ambayo ni hatari, na nikasema ya kwamba haya nimeyachukua kupitia mtu mmoja ambaye amenikumbusha kulingana na andiko aliloliweka, na akasema katika lile andiko nikawa niwakumbushe pia, akasema ya kwamba mwishoni mwa mwaka watu wengi tutasikia matukio ya kutisha, tutasikia matukio ya ajali za hapa na pale. Lakini yule mtu akasema ya kwamba majira haya sisi nasi hatuna budi kuwa karibu na Mungu wetu, na tukitumia majira haya na sisi vile vile kumshukuru Mungu wetu na kumtolea sadaka za shukrani, kwa sababu hata hao ambao wanayo miungu yao hufanya hivyo katika majira haya ya kalenda za wanadamu. Sasa sisi nasi katika kalenda yetu ya wanadamu kama wao wanavyofanya, kwa sababu ni sehemu ya mwovu, wakati mwingine uhitaji kutuangusha sisi tunayemwabudu Mungu aliye hai. Nasi vivyo hivyo, kwa sababu tumekwisha kuligundua hilo, nasi tunatumia majira haya na nyakati hizi kwa ajili ya kumshukuru Mungu wetu ambaye kwa yeye alimtoa Yesu Kristo. Sasa tazama somo la jioni ya leo lilivyokuwa zuri sana na la kupendeza. Nabii Isaya sura ya 60 mstari wa 2 na wa 3. Narudia kusoma. Asema, maana tazama, giza litaifunika dunia na giza kuu litazifunika kabila za watu, bali Bwana atakuzukia wewe na utukufu wake utaonekana juu yako. Yako mambo kadha wa kadha ambayo yanazungumzwa katika mistari hii miwili. Jambo la kwanza anazungumza juu ya habari ya giza, lakini jambo la pili anazungumza juu ya habari ya nuru. Natolea mfano mdogo. Kwa mfano kama hapa tuliko tumeongeza nuru ya ziada ambazo ni taa hizi zinaangaza. Lakini kupitia taa hizi, kwa mfano ikatokea tukazima, ama wakati mwingine tumeshuhudia kama tuko hapa na hali inavyoonekana kidogo kama vile mwanga nje hautoshi, kuna hali fulani ya ugiza. Kama ikitokea tukazizima, tutakuwa kama katika hali ya ugiza, na inawezekana tukawa hatuwezi kutazama mambo mengine kwa usawasawa. Yaani wakati mwingine katika majira hayo labda kidogo mwanga ni hafifu, Ukamuuliza nguo ile aliyevaa yule ni ya rangi gani? Mtu mwingine atasema yule ninavyoona amevaa rangi nyeusi. Mwingine akasema ninavyoona amevaa nguo ambayo ni ya rangi ya kijivu. Lakini mwingine anaweza akasema nguo ile ninavyoona amevaa ni nyeupe. Lakini kama kuna mwangaza kama hivi, kila kitu tunakiona ni barabara. Ndivyo ilivyo katika majira ya mchana kweupe. Majira ya mchana kweupe, ukikutana labda, tolee mfano, vyombo vya moto vinapokuwa vikitembea, ukakutana chombo cha moto mchana kweupe kimewasha taa, kitakuwa kinaonyesha ishara fulani ambayo aidha ni ya hatari au ni alama fulani imewekwa ambayo yeye yule ambaye anatumia kile chombo anayo makusudi ya kuwasha ile taa. Na wakati mwingine utashangaa, utaanza kufuatilia, mbona hawa wamewasha taa? Wakati mwingine huwa tuna desturi ya kuona labda magari ambayo yanasafirisha misiba, huwa tunaona nakuona amewasha taa hata mchana kweupe. Maana yake ni nini? Wanaweka alama kwamba kuna kitu ambacho kipo, na wakati mwingine ningeweza kutumia maneno au nitumie maneno ya kwamba wanahitaji tuseme attention fulani, au nitumie lugha wanahitaji utiari wetu fulani sisi ambao inawezekana wote kwa pamoja tunaitumia hiyo barabara, kwamba aidha tuwapishe ama tuwe makini na kile ambacho wanakisafirisha, au tuwe makini na kile chombo cha moto kwa sababu akihitaji msukosuko wowote ule, au aidha wakati mwingine wa kuchelewesha barabarani. Ni sawa sawa, tole mfano mwingine mdogo na lile gari la wagonjwa. Kama tunafahamu yale magari ya wagonjwa, kama tumewahi kuyaona walio wengi, huwa yakipita barabarani yanakimbia kweli kweli. Wakati mwingine kama mgonjwa ana hali mbaya, huwa wanawasha taa, wanawasha ving'ora, lakini yote katika yote ni kuonyesha hali ambayo sasa ni ya kuleta utiari kwa watu ambao inawezekana wote kwa pamoja tu wasafiri ama tu watumiaji wa barabara. Sasa Nabii Isaya anamzungumza Yesu Kristo kwa mfanano huu ama kwa mfano huo. Na kama tunavyojua, msomaji mzuri wa Biblia, ili uweze kumuona Yesu Kristo vizuri ni pale unapoisoma Biblia katika Agano Jipya, unaporudi katika Agano la Kale, katikati ya maandiko unayoyasoma ukaiona taswira ya Kristo. Kama inatokea wewe unaisoma Biblia, lakini unapoisoma Biblia haumuhisi Kristo, yani haugundui kama maandiko haya yalimzungumza Kristo. Na Biblia nzima, waandishi wote walioandika, manabii walioandika vitabu vya Agano Jipya ambavyo ni vya Injili, vya historia kama Matendo ya Mitume, wanayemzungumzia ni Kristo ambaye sisi tunamtaja kila wakati. Lakini ndio maana tunasema ya kwamba Yesu Kristo yupo katikati ya Biblia. Yaani Biblia kwa mfano ni hii, tukifunga hivi, tukaifungua na tukasoma chochote kile, inatakiwa tuhisi kwamba katika andiko hilo kunaye Kristo ndani yake. Sasa Kristo anapokuja katika ulimwengu, Nabii Isaya anasema hivi, kulikuwa na giza ndani yake. Lakini maneno haya anayachukulia kutokea katika wale watumwa waliokuwa katika Babeli. Wanapotoka katika Babeli anawafananisha na watu waliokuwa katika giza. Lakini baada ya kuja sehemu ambayo sasa ina mwangaza, walistahili wakati mwingine kuonekana sawasawa na watu walioko katika nuru. Nimeanza kwa kutolea mfano wa namna gani mwangaza unavyokuwepo lakini ukatenganisha na giza. Sasa Yesu Kristo kama yuko kwetu sisi ndani ya kanisa, tunatakiwa tuone mambo mawili. Amekwisha kutumika kama mwangaza. Anasema ya kwamba maana tazama, giza litaifunika dunia na giza litazifunika kabila za watu, bali Bwana atakuzukia wewe na utukufu wake utaonekana juu yako. Mataifa wataijilia nuru yako na wafalme hujia mwanga wa kuzuka kwako. Kwa maana nyepesi unasema ya kwamba Kristo kama yuko ndani ya kanisa, kutakuwa nao mwangaza. Watu watatembea katika nuru. Watu atakapohubiriwa Kristo watamuelewa. Na ndio maana ukisikia watu wanasema ya kwamba tunaposema Kristo, hili ni jina ambalo ni jina la Yesu. Akawaambia wanafunzi wake, ombeni kwa jina langu. Sasa kidogo huu mstari unaposoma unatafakarisha, ombeni lolote kwa jina langu nanyi mkapewa. Na watu ndio maana ukasikia wakati mwingine katika kuomba wanasema katika jina la Yesu.
Wengine wanasema kwa jina la Yesu. Kwa Kiswahili chepesi, kumbe ni kuna jina ambalo huyu Yesu Kristo analo, ambalo sasa jina la Yesu ni nani? Ni Kristo. Ndio maana anasema ombeni katika jina langu. Kwa hiyo tukisema tunaomba katika jina la Yesu, sawa sawa na kumaanisha kwamba kuna mtu ambaye tunamwakilisha hapo katikati, lakini hatujataja jina lake moja kwa moja. Tumesema ya kwamba tunaomba katika jina la mtu ambaye ni Yesu. Ombeni katika jina la Yesu. Sasa jina la Yesu ni lipi? Ni Kristo. Sisi tukawa nayo asili yake. Sasa leo hii tukikuta mtu ambaye anayo matendo ambayo kidogo si ya kupendeza machoni kwetu sisi wenyewe kwanza, lakini si ya kupendeza tukalinganisha. Unajua binadamu wana tabia ya kulinganisha kwamba huyu hiki alichokitenda hiki ni dhambi, hii hapa ni dhambi moja kwa moja. Tukalinganisha kwamba hiki alichokifanya si cha kustahili, si cha kupendeza, tutasema ya kwamba huyu bado yuko katika giza. Ile nuru ambayo anasema imekwisha kuonekana kwa mtu huyu, nuru hii haipo. Yaani tunaweza tukasema hivyo kwa maneno ambayo ni mepesi. Sasa nuru kwa kuwa iko katikati yetu, Kristo ametuwezesha hayo kulisikia neno lake na kulielewa. Sio kama tuko pamoja. Kuishi katika maisha ya Kristo ambayo yanabebwa na kitu kikubwa ambacho anasema kuliko chote, ambacho si kingine ni upendo katikati yetu. Kuwa na upendo katikati yetu. Hii ni nuru, kwa sababu nuru ikiwepo haya yote, yani kwa wale watumiaji wa kompyuta au hizi simu za kisasa zinazo programu, yani ile programu unapoiweka kwa lugha ya kitaalamu, mfano kwenye kompyuta tunasema ni software, au hata kwenye simu wanasema ni application. Utasikia mtu, niwekee application ya WhatsApp, niwekee application ya Facebook, ili imwezeshe kuingia katika ule mtandao anaohitaji. Leo hii uweze ukatumia simu ya kawaida ama katika message za kawaida ukatuma ujumbe ukafanana na mtu ambaye anatumia WhatsApp. Kwanza hiyo WhatsApp, labda simu siku hizi kidogo zimeanza maboresho, utakuta na vitu vya ziada ambavyo anaweza akaviambatanisha ni tofauti. Yaani na maana imewezeshwa vitu vingi vingi ambavyo ni tofauti. Sasa sisi tulioko katika Kristo, ule mwangaza kuwepo ndani yetu inafanana na kitu ambacho nimejaribu kufananisha na hizo program, application au software ambazo zimekuwepo ndani ya mtu. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo vitaenda automatic. Mtu ambaye tayari mwanga wa Kristo umemzukia ndani yake, mtu huyu anaweza akawa na hofu na dhambi. Yaani hata kama inatokea anaanguka katika dhambi, yaani mtu huyu ni mwoga kweli kweli, yaani anaomba kila wakati, moyoni mwake anaumia, moyoni mwake wakati mwingine anako kuteseka kwamba ni wapi na lini nitaweza kwenda kwenye madhabahu ya neema, imradi tu niweze kupata toba. Lakini mtu ambaye bado yuko katika giza, ambaye hajampokea Kristo, ndiye tunayemsemea kwamba huyu sasa sawa sawa na yule ambaye anasema ya kwamba giza bado limemfunika, kwake mwanga haujaonekana. Sasa mtu huyu wakati mwingine hata kama anaanguka katika dhambi, yani kuna watu hata kuanguka kwao kwenye dhambi, yani hawana wasiwasi, hawana hofu, yani wakati mwingine hujiona kwamba yuko sawa sawa. Sasa huyu tunaweza kusema ya kwamba hana hiyo niliyoweza kuisema ni software, hana hiyo program. Nafikiri walio wengi hapa watakuwa wananielewa wanapojaribu kusema hivi, lakini nadhani karibia wote napotumia maneno ya hivi kidogo, na wakati mwingine nakosa Kiswahili kizuri cha kuweza kueleweka, lakini najaribu kuyarahisisha ili uweze kunielewa. Kwa hiyo ukikuta mfano kifaa fulani, mfano mimi huwa ninafanya kazi mara nyingine, huwa hapa kuna wale ambao wananisaidia wakati mwingine kurekodi hizi picha. Tukisha rekodi hizi picha, wakati mwingine huwa tunazipeleka kwenye kompyuta video, tunajaribu kuongeza baadhi ya vitu au wakati mwingine kupunguza baadhi ya vitu, au wakati mwingine kwa wale ambao wanafuatilia picha zetu mtandaoni, huwa tunajaribu wakati mwingine kuunganisha matukio. Yaani unaweza kukuta labda ibada ambayo imefanyika leo, utashangaa ukienda kule kuiangalia, wakati mwingine imeunganishwa na vipande vya ibada nyingine zilizopita, labda kama ibada tatu zimeungwa. Lakini kwa mtu ambaye hayuko makini hawezi kugundua hicho kitu, atagundua hii ni sehemu moja. Kwanza siku hiyo Umehubiri umevaa suti nyeusi ni ile ile, leo umekuja umevaa nyeusi ni ile ile. Kwa hiyo mtu huyu inawezekana asiweze kugundua. Lakini ninachotaka kusema ni nini? Kuna kitu pale katikati ambacho kwanza kinaniwezesha, ambacho ni kompyuta. Lakini kitu cha pili, ndani ya kompyuta kuna hiyo program ambayo naisemea ni software. Kwa jina la kompyuta kule au la kitaalamu inaitwa software, ambayo itaniwezesha mimi kuweza kuchukua hizi video nikazikatakata vipande, nikaongeza vitu ama nikapunguza vitu, ama wakati mwingine nikaandika vitu mle. Sasa watu waliompokea Kristo, ule mwanga uliowaka ndani yao ni sawasawa tu na kitu ambacho kiko kama programu imewekwa sasa, iko tayari ndani ya mtu na inaweza ikafanya kazi. Mtu huyu utamtambuaje kwamba huyu sasa tunaweza kusema hii programu haiko ndani yake ya Ukristo? Ni mtu yule ambaye anaenenda kinyume na Ukristo. Na katika kanisa hawa wako wengi wanaoenenda kinyume na Ukristo. Kwa sababu leo hii tukianza kuulizana, wale ambao tunazungumza juu ya habari ya upendo, kwani ambao hawana upendo ndani ya kanisa si wamo? Hawa watu wamo. Tukizungumza vivyo hivyo, wenye upendo ndani ya kanisa hawa watu nao wamo. Yaani kwake ukizungumza jambo linalohusiana na upendo, juu ya kumpenda ndugu, juu ya kumpenda jirani, kwake ahangaiki, yaani anaelewa unachokizungumza. Lakini yuko mtu mwingine, ukizungumza juu ya habari ya mambo ya upendo kwa ndugu, kumpenda Mungu, kujitoa kwa Mungu, kujitoa kwa ndugu, kuwasaidia wasiojiweza, yaani kwake wakati mwingine unapokuwa unaongea anahisi kama vile kuna midudu fulani huwa mara nyingi sana inapendaga kuja kwenye masikio na kana kwamba anasema zzzz. Yaani yeye huwa anahisi kitu cha namna hiyo, anahisi kama vile unampigia kelele. Sasa mtu huyu kubwa kuliko yote ni kwamba ndani yake hakuna kitu ambacho kimekwisha kuleta mwanga, ambacho kimekwisha kujipambanua na kujiweka wazi ya kwamba sasa huyu anayo nuru ndani yake. Sasa sisi kama kanisa tunapokaribia na majira haya ya majilio ya Kristo, utaona tutamzungumza sana Kristo. Na ibada ya Jumapili natamani sana katika neno tutakalokuwa nalo tuweze kujifunza zaidi, tujifunze Kristo ni nani. Kwa hiyo hii ni sehemu tu ya kidokezo, tutakwenda kujua Kristo ni nani. Huyu Kristo ambaye kila wakati tunamsema yeye yukoje, anawezaje kufanya kazi ndani ya kila mtu, kwa sababu yeye yupo ni kwa ajili ya kila mtu. Yaani katika hilo hakuna ubaguzi, hakuna ambaye ameonekana hafai, hakuna ambaye ameonekana ya kwamba anastahili sana zaidi ya mwenzake, bali watu wote unapompokea Kristo hakuna ubaguzi. Ni sawasawa, nirudie tena kutolea mfano wa simu tulizo nazo. Simu tulizo nazo kuna ambazo zina uwezo wa kutuma ujumbe tofauti na simu nyingine. Kuna ambazo zina uwezo wa kutuma picha. Yaani kwa mfano nikapigwa picha hapa na ile picha ikatuma moja kwa moja mtu aliyeko Ulaya kwa dakika hiyo hiyo akaiona. Lakini ziko nyingine ambazo hazina uwezo huo. Sasa ni kama vile ni makundi mawili tofauti. Lakini mbele ya Mungu, ili tuweze kupokea hiyo software, tuweze kupokea hiyo program ya kuyafanya yote hayo yaliyo ya kimungu, hii ipo kwa ajili ya kila mmoja ambaye amempokea yeye Yesu Kristo, na ambaye leo hii jioni hii tunasema ya kwamba huyu sasa nuru tayari iko juu yake na mwanga umemwangazia. Bwana atubariki na alibariki neno lake. Amen.